Unaitwa nani? D.
Digna
Umezaliwa wapi?
Longoi.
Sema kuanzia leo mimi sitakuwa uzao wa nyoka.
Kuanzia leo mimi sitakuwa uzao wa nyoka.
Kuanzia leo na kuendelea, mimi ni uzao wa Kristo.
Kuanzia leo na kuendelea, mimi ni uzao wa Kristo.
Pe Yesu makofi. Wakati ukiwa kwenye tumbo la mama yako, shetani alitengeneza mpango wa wewe kuwa uzao wake. Una vitu vingi sana kichwani. Moja ya kitu kinachokuumiza ni kwa nini watu wanakudhulumu. Sometimes unahisi umelogwa.
Ni kweli.
Dada, haujalogwa. Ni shetani alikutengenezea mazingira ili aje kukutumia kwenye kazi yake. Lakini leo ndio mwisho ya wewe kuwa uzao wa Lucifer.
Amina, asante Yesu.
Moja ya kazi niliyopewa duniani ni kuitokomeza uzao wa nyoka. Naomba mkono wako wa kushoto. Nitazame uso wangu. Nitazame vizuri uso wangu. Angalia macho. Macho ya nyoka na macho ya Yesu havifanani. Nimepewa mamlaka duniani na mbinguni ya kumkanyaga nyoka. Angalia, angalia Yesu sura. Unaona anachokifanya? Unaona anachokifanya? Na kuhesabia. Huu ni mwezi wa 7, alafu ni mwezi wa mimi kutawala na Kristo duniani. Moja. Hebu nyosheni mikono huku mbele. 2, 3, 4, 5, 6. Kwa heri. Na usimrudie tena. Baba, kwa neema uliyoweka kwenye madhabahu, natamka chapa ya moto ya ufalme wako juu yake. In Jesus name. Uponyaji wa mwili, uponyaji wa nafsi na uponyaji wa roho. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. Naomba mchanga. Mako iko wapi? Mume njoo. Sema chochote kilichonifanya mateka leo kiharibike niwe huru. Katika jina la Yesu.
Katika jina la
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. You are a businessman.
Ndio.
Unajua wewe ni mfanya biashara kabisa.
Ndio.
I want to help you. But changamoto za maisha zimekupitisha pabaya.
Kweli.
Huyu mwanamke light angeachiwa mwaka mmoja tu, huyo angekuwa bilionea wa madini. Huyu.
Ni kweli.
Unajua madini?
Ndio.
Unajuaje?
Nimepitia huko.
Mwangalie jirani yako, mwambie ukicheza kwenye hii dunia utapitia bucha na utaondoka bila nyama. Brother, I don't know you, lakini wewe ni mfanyabiashara mkubwa wa madini.
Ni kweli. Maana kwa sasa hivi nafanya biashara ya vitunguu.
Huyu ni mfanyabiashara mkubwa wa madini. But watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Kesho nataka wanandoa wote nikutane nao, niwaeleze haya mambo yalivyo. Mpe Yesu makofi. So true. Kwa sababu kuna mahusiano makubwa kati ya mafanikio na mwanamke au mwanaume aliyekuoa. Sema amen. Wangapi wanataka kufanikiwa? Huyu mimi nakueleza ukweli, na nitakachokueleza usipuuze rafiki wangu, kwa sababu unachokifanya sio chako, na ndio maana unatengeneza kitu kikubwa alafu kinakuja kuwa kidogo. Lakini alama ya ukuu ni uwezo ulionao, kwa sababu akitengeneza kitu kikubwa alafu akaja kupata kidogo, anatengeneza tena kikubwa.
Ni kweli. Ni kweli.
Sema Bwana Yesu nisaidie. So you are a star. Lakini sasa ni star anayeishi na mtu asiyemjua. Leo ni siku yenu.
Amen.
Mwongezee Yesu makofi, ongeza makofi zaidi kwa ajili yao.
Maumivu yako kwa huyu mwanamke huko kwenye ulimi wake, the way anavyoongea na wewe, you don't like it but you don't know why. Unatamani tu kumkwepa urudi wakati anaongea vizuri, sio?
Ni kweli.
Sasa huyu ambaye anaongeaga sio yeye. Leo inabidi aondoke apishe biashara ya madini.
Kweli.
Haleluya.
Mnanielewa lakini ninachokisema? Ikiwa Mungu ninayemtumikia ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, basi anajua maisha halisi ya kila mtu aliyoko kwenye hii nyumba leo.
Ongeza makofi, hayatoshi kwa Yesu anayeweza kila jambo. Ongeza zaidi makofi kwa Yesu.
Na mimi nawataka watu kadhaa watakaosema pamoja na mimi, mimi sio maskini. Unahitaji kitu kikubwa, unahitaji tu kukubaliana na nani? Kwa sababu Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Mungu. Pe Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo Mungu, Mungu ndiye anayejua tuwekeze wapi, tuinukie wapi. Usimlaumu anapeleka wapi pesa. Kuna ndoto kubwa alionayo. Ndio maana hata ajali sometime maisha yake anatafuta mabilioni ya pesa, ila sasa ameshapotea.
Ni kweli. Ni kweli, maana watu wananidhulumu sana.
Kuna kitu kinachoitwa nyota. Hebu sema nyota. Nyota ni vitu vingapi? Ndani ya nyota kuna kitu kinachoitwa ulinzi. Ukiwepo kwenye nyota yako automatic unalindwa. Nitakuja kuwaeleza vizuri. Baba yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam.
Parabasaya. Yuko Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini mimi naona tatizo Moshi, sio Dar.
Ndio tunatokea Moshi, sisi tumezaliwa pale Machame, Lyamungo.
Huko ndio nataka hii ardhi iende.
Nilipozaliwa baba yangu.
Sawa eh?
Ndio.
Huu ni mchanga mzimu kasema natoa hili. Maana hawachelewi. Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Lakini unajua kazi kubwa ya mchanga ni kutawala, si ndio eh? Nataka ufalme wa Mungu utawale. Ufalme wa Mungu ukishatawala ukoo wowote, hakuna mamlaka nyingine inayoweza kutawala. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Nataka nikupe kitu ambacho hujui. Shika, vaa. Vaa basi. Hii hapo hujui kwamba unavaa nini, najua hujui. Lakini naomba unisikilize kwa makini sana. Usiendelee kupoteza muda wako. Nenda kwenye ndoto, kwa sababu hutakiwi kupitia, anatakiwa kuishi hivi. Nenda kwenye ndoto zako. B, hakikisha kinywa chako hakiongei tena vibaya kuhusu yeye, kwa sababu hajakosea kuoa, ila alimuoa mtu ambaye ni mateka.
Against him because to marry, but
Yesu makofi mazuri.
make a glorious clap for Jesus.
Hujakosea kabisa kuoa.
Make a mistake to marry.
Hata huyu ni mfanyabiashara mkubwa tu wa duka.
She is a businesswoman.
Ni kweli.
Yeah?
Ni kweli.
Shangilie Yesu kwa makofi kwa ajili yao. Haleluya, haleluya.
Usimzofishe tena. Yaani usiruhusu tena kinywa chako. Kwa sababu akiongea tena hivyo, yule niliyempiga atarudi
If she speaks again, the one who has struck
Tena.
tena. Vita vya kwanza vya mwanamke inaanzia kwa mizimu ya boma anayokwenda.
the
Kuna mambo tutaongea na Mungu wa mbinguni atafanya mambo makubwa ya kutisha.
spirit, the head,
Kuna mtu anaabudu miungu na anajua fika kwamba watoto kwenye hii familia wanatakiwa wafanikiweje, lakini tuyaache yalivyo, nitawaeleza ukweli.
and they know exactly that children unto the let us live.
Amen.
Nenda mkashike madhabahu.
But I'll tell you the truth.
Pe Yesu makofi mazuri.
Go and hold the altar.